Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo Jumatano.
Judy Chepchirchir, mkurugenzi wa kampuni ya ajira ya First Choice anayetuhumiwa kuwalaghai Wakenya na kuwatapeli pesa zao kwa taarifa za kuwatafutia ajira ughaibuni, alitimuliwa na kamati ya seneti inayochunguza ulaghai huo.
Haya yalijiri huku waliolaghaiwa wakielezea kamati hiyo walivyotapeliwa na kampuni hiyo ya First Choice.
Chepchirchir alidai kwamba kamati hiyo ilikuwa na mapendeleo kwa waathiriwa, jambo lililowakera maseneta.
Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
So that we will.
Waathiriwa wa ulaghai huo wa ajira unaodaiwa kutekelezwa na Judy Chepchirchir ambaye amegonga vichwa vya habari kwa siku za hivi majuzi haswa kuhusu ulaghai huo eneo la Bonde la Ufa, walifika kwenye kamati ya leba ya seneti inayochunguza tuhuma hizo, baadhi wakielezea walivyouza mali zao ili kupata fedha za kujisajili,
It was about 60 to 70. But because of that haraka, they had to sell in a very low so that to cater faster. So hata akisema ati unaweza uza aje ng'ombe with that amount, I personally witnessed, I saw that car being sold in a very low amount.
I sold the motorbike. Here is an agreement. Here is an agreement. It is not a paperwork. It's an agreement that I sold my valuable motorbike yenye nililipia up to 250,000. Niko na agreement ya shamba ya baba yangu hapa. Nilidanganya wazazi mpaka wakauza shamba.
wengine wakielezea vile ambavyo walihadaiwa na ripoti za afya na vyeti gushi.
Walitoa damu wakanifanyia na scan. Vile walitoa damu ni sikungojea result, nikaa kaa tu kidogo, nikaambia wewe enda, tutafanya nini, tutakupigia simu.
La kushangaza, hata mbunge wa Keiyo Kusini Gideon Kimaiyo alijipata kwa utapeli huo alipotoa pesa kwa niaba ya familia, ingawa pesa zake zilirejeshwa walipokosa kuelekea ughaibuni. Na ilipofika zamu ya mshukiwa mkuu wa ulaghai huo Judy Chepchirchir, alijipata pabaya alipofika mbele ya kamati alipotakiwa kuomba msamaha kwa kamati kwa barua aliyoandika akidai kuwa kamati hiyo ilikuwa inapendelea upande wa waathiriwa.
So if the council and respondent don't want to apologize, we throw them out, we proceed with our meeting, then the committee retreats and then write their report. Simple.
So counsel and respondent, the last chance. Apologize, withdraw and apologize.
Honorable Chair, our position still remains. In terms of an apology, that would be an indictment.
Okay, that ends it there. So, yeah.
Kamati imetaka kufutiliwa mbali kwa mamlaka ya usajili wa wafanyikazi wakidai kuwa wanatoa vyeti vya huduma kwa kampuni ambazo zinaendeleza utapeli.
Huyu amekuja hapa badala ya kuja kujibu mashtaka ambayo kamati inamuuliza, anaanza kusema kamati ndio imekosea. Kamati inakoseaje na wanauliza pesa ya Wakenya?
Let this organization be used as the last example to others, Chair, and ensure that they are arrested and prosecuted, and ensure the money is being refunded to these Kenyans.
Daniel Kariuki, KTN News.